Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Al Answar Media, karibu katika taarifa yetu ya habari ya asubuhi ya leo, na miongoni mwa tulionayo ni kama yafuatayo. Katika habari zetu za kitaifa ni mafuriko yaliyotokea huko mkoani Morogoro katika kata ya Kihonda ambayo yamesababisha athari kubwa kwa wakazi wa kata hiyo. Waziri wa maji kukagua jengo linalokaribia kumaliza huko mkoani Dodoma la wizara hiyo ya maji. Na katika habari za kimataifa ni ajali ya ndege iliyotokea huko Nepal ambayo imesababisha vifo vya watu 67. Habari kamili. Mkoa wa Morogoro. Mafuriko yaliyotokea huko katika kata ya Kihonda yamesababisha athari kubwa kwa wananchi pamoja na kuwazuia wanafunzi kwenda maeneo ya shule kutokana na mafuriko hayo yaliyosababishwa na mvua kubwa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu anayetusomea habari ifuatayo.
Wakazi wa kata ya Lukobe Azimio manispaa ya mkoa wa Morogoro wamepatwa na janga la mafuriko kutokana na mvua kubwa iliyonyesha juzi tarehe 10 Januari 23. Akizungumza na Ayo Online TV, Mama Rehema amesema athari zilizokuta ni pamoja na kuharibika kwa viroba vya mpunga pamoja na kulowana kwa doti takriban 60 za kanga.
Naitwa Rehema Alfani Ibrahim. Mazao nilopanda mpaka sasa hivi ninavyosema doti zangu mimi za kanga karibuni 60 zote zimeingia maji. Hivi ninavyokuambia doti 60 navaa nini hii nguo ya mwisho iko mwilini. Na mpaka sasa hivi hapa nina mpunga karibuni viroba viwili vyote vya debe 7 7 vote vimeroa. Nafanyaje? Na unajua unga saizi kilo shilingi 2000 na ngapi? Mchele 3500, takula nini sasa? Hela zangu zote ambazo nilikuwa nachangisha mchele zote chaka zimeroana. Na zimeondoka na maji. Wewe ukaenda kwangu mimi ni hasara, ni huruma ukiniona.
Mkuu wa wilaya hiyo ndugu Albert Msonda amesema wanaendelea na utaratibu ili kuwajua waathirika pamoja na kutoa agizo kwa walimu wakuu kufunga shule zilizo karibu na madhara hayo.
Wananchi wote ambao tunaendelea kuwatoa tunawatafutia sehemu ambayo ni salama waweze kuwepo pale, tuweze pia kujua sasa kufanya tathmini ni familia ngapi zimeathirika, nyumba ngapi zimebomoka na mahitaji yao ni nini kwa haraka kwa wakati huu, ili tuweze kuchukua hatua za haraka. Lakini kwenye zile shule ambazo ziko kwenye maeneo hatarishi au zinaona kwamba kuna hatarishi, walimu wakuu ni waagize wazifunge shule hizo, watoto wasiende mpaka tuhakikishe kwamba hali ya usalama iko pale.
Mbunge wa mkoa wa Morogoro mjini Mheshimiwa Abdul Aziz Mohamed Aboud amesema kuwa japokuwa athari zilizojitokeza ni pamoja na kuvunjika majumba, lakini bado wananchi wapo salama.
Na kiasi ambacho wananchi wameathirika wengi, nyumba zingine zimebomoka, lakini nashukuru kuko salama, wananchi wako salama, na ushirikiano wa vyombo vya dola vya serikali umesaidia mpaka hali mpaka sasa hivi inaelekea kuendelea kuwa shwari.
Nikiripoti kutoka kijijini Rubeko manispaa ya mkoa wa Morogoro, mimi ni Sabina Hashim wa Ayo Online TV.